Sana na heshima ya chama chetu na serikali yetu. Lakini sijui kama kuna viongozi wengine wa serikali ambao sijawatambulisha kutoka ngazi ya wilaya, na nafikiri mkuu wa wilaya najua mnamfahamu, baadaye atapata muda wa kuzungumza ili aweze kuhitimisha. Nafikiri hotuba yake ndio itahitimisha shughuli yetu katika eneo hili. Lakini ndugu zangu, kuna wageni wetu kutoka Mondo Tanzania na Mondo UK. Sasa hao wageni ndio wametuweka hapa, yaani wao ndio wametufanya tukakusanyika katika hili eneo. Kama si Mondo, sidhani kama tungepata historia ya kusimama hapa mbele na kukaa pamoja. Kwa hiyo naomba tu niseme Mungu awabariki Mondo UK, Mungu awabariki Mondo Tanzania. Basi naomba nimkaribishe katibu wa Mondo kwa heshima. Nafikiri ataweza kuwatambulisha vizuri watu viongozi wenzake. Kwa hiyo naomba mimi nimtambulishe kwanza katibu wa Mondo Tanzania, kaka yangu na rafiki yangu. Wakati mwingine ananiambia, hivi kweli mimi ni rafiki yako au ni kwa sababu nimepeleka mradi Siha? Sasa mimi naomba nitangaze rasmi kwamba wewe ni rafiki yangu, lakini umewasaidia wananchi wa wilaya ya Siha na Donyomorwa. Naomba karibu uweze kuwatambulisha viongozi wetu maalum kwa heshima.
Umeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe.
Asante sana Mwalimu Menyo. Amesema kwamba sisi Mondo Tanzania na Mondo UK ndio tumewaweka hapa.
Yes.
Sasa kwa sababu yeye ni mwalimu, tunarudi pale pale kwenye kati ya kuku na yai, nani aliyetangulia? Bila wanafunzi hapa sisi hatuwezi kuja hapa.
Amen.
Mkuu wa wilaya Daktari PhD Christopher, wananchi wote wa kijiji hiki cha Loiwa, viongozi wote wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Sisi tuko wachache sana lakini wengi sana. Naomba nianze kumtambulisha, kumbe wako huko, mimi nafikiri naangalia kule sana. Nianze kumtambulisha tunasema waratibu wa maeneo wako wawili, mmoja wa Kilimanjaro na mwingine wa Arusha. Wote kwa pamoja wasimame, wanaonekana ni mapacha. Alafu nitamtambulisha mwenyekiti wetu wa shirika, naomba asimame awasalimie. Sasa na wengine nitawatambulisha wawili, ambaye ni Chief Executive Officer wa Mondo UK ambaye yuko hapa na mke wake mpendwa. Kwa hiyo wote watasimama. So I'm saying Matthew. Asante sana.
Haya. Jamani, leo mimi nitakuwa MC. Nafikiri wanaojiuliza tunakuwaga mapacha. Sasa na mimi leo yule jamaa hayupo na mimi na take advantage. Basi naomba kabla ya kuanza kabisa, na nafikiri tumeanza kwa ajili ya utambulisho, nimwalike mwenyekiti wa kijiji aweze kutoa salamu zake za shukrani za ukaribisho, kuwakaribisha wananchi na viongozi wote ili mambo yaende vizuri. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa diwani naye atakuja kusema neno la ukaribisho kwa viongozi wote waliohudhuria.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Siha, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, katibu, viongozi wa serikali na viongozi wote wa vyama walioko hapa, nimepewa nafasi hii niwakaribishe kwenye kijiji cha Loiwa, kata ya Donyomurwa, pamoja na wageni wetu ambao wameweza kufika hapa kuanzia miezi ya nyuma na kuja kutengeneza ufadhili ambao unatupa matumaini ya elimu katika kijiji hichi. Ni maana hiyo tukiwazungumzia Mondo Tanzania na Mondo UK.
Naomba tu niseme na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu.
Basi taarifa yetu tumetafsiri kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia tumetafsiri kwa lugha ya Kiingereza ili wenzetu pia waweze kufuatilia. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na neema ya kukutana leo katika tukio hili la kihistoria. Tukio hili linaandika ukurasa mpya wa maendeleo ya elimu katika kata ya Donyomorwa, kijiji cha Loiwang na wilaya ya Siha kwa ujumla. Hakika Mungu azidi kutukuzwa daima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wananchi wa Donyomorwa na Loiwang na wilaya ya Siha kwa ujumla, napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa shirika la Mondo UK na Mondo Tanzania kwa mchango mkubwa waliogusa maisha ya watoto wetu na jamii yetu kwa ujumla. Baada ya kupasa sauti kwa niaba ya wananchi wa Donyomorwa na wilaya ya Siha, shirika la Mondo Tanzania liliweza kusikia kilio chetu. Walifika Oloiwa na Donyomorwa wakiwa pamoja na mkurugenzi wa Mondo UK ndugu yetu Mr. Matthew na mke wake mpendwa. Walikuja wakasikiliza, wakaona changamoto zetu, na kwa upendo wa dhati wakaamua kuchukua hatua. Leo tunashuhudia matunda ya upendo huu, matunda yatakayohudumia vizazi vya sasa na vijavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kijiji hiki cha Loiwa, shirika la Mondo UK kwa kushirikiana na Mondo Tanzania limefanikiwa kujenga madarasa mawili, matundu ya vyoo 12 na madawati 50. Mheshimiwa mgeni rasmi, umeshuhudia na anajua ujenzi wetu uko kwenye hatua ya mwisho, lakini kutokana na mgeni wetu Mr. Matthew kuwepo Tanzania, tukasema ni lazima akutane na wananchi wa Donyomorwa na Loiwa ili ashuhudie kazi nzuri aliyotufanyia. Katika kijiji cha Donyomorwa, nafikiri tutaenda kule tutaona mambo makubwa ambayo yamefanyika, na kwa sababu hao wananchi wananufaika na ile sekondari, kwa ruhusa yako mkuu wa wilaya, naomba niseme katika kijiji cha Donyomorwa wananchi kwa kushirikiana na viongozi wao walianza ujenzi wa shule ya msingi ya sekondari hadi hatua ya msingi. Shirika la Mondo UK na Mondo Tanzania wakaunga mkono jitihada hizi kwa kujenga madarasa manne.
Asante.
Wamejenga ofisi mbili za walimu ambao nafikiri tutaenda kushuhudia pale, lakini wamejenga matundu ya vyoo 12 vya wanafunzi na walimu. Wakatusaidia meza na viti 100, 100 viti na 100 meza. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama ya jumla ya mradi hii katika vijiji vya Donyomorwa na Oloiwa ni zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 200. Huu ni mchango mkubwa unaoacha alama ya kudumu ya upendo, mshikamano na undugu wa kweli kati ya Mondo UK, Mondo Tanzania na wananchi wa wilaya ya Siha. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa shule mpya ya sekondari, na hili nitalisema hapa kwa sababu taarifa yetu inajumuisha, najua tukienda kule tutasema tu tena, lakini kwa sababu wananchi wananufaika na ile shule, naomba niliseme hili Mheshimiwa mgeni rasmi. Ujenzi wa shule ya mpya ya sekondari Donyomorwa itaondoa changamoto kubwa iliyokuwa ikiwakabili watoto wetu waliokuwa wakitembea umbali wa takriban kilomita 24 kwa siku kwenda na kurudi shuleni kutoka sekondari ya Sikirari. Leo ndoto ya watoto wetu kusoma karibu na makazi yao imetimia. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mashauriano ya pamoja kati ya wananchi na viongozi wa kijiji cha Donyomorwa ambao ndio waasisi wa ile shule ya sekondari, ilikubali kwa kauli moja shule hii mpya iitwe Mondo Memusi Secondary School. Jina hili ni ishara ya shukurani zetu za dhati, undugu wa kweli, upendo na heshima kubwa tuliopewa na Mondo UK na Mondo Tanzania kupitia mkurugenzi wa Mondo UK Mr. Matthew na mke wake mpendwa.
Jamii ya Donyomorwa na wilaya ya Siha kwa ujumla tunatambua kazi hii imeungwa mkono na jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha sekta ya elimu. Tunamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Siha ambaye ndio mgeni wetu rasmi Dr. Christopher Timbuka kufikisha salamu na shukrani zetu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro na ndugu Nurdin Hassan Babu na hatimaye kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hii ambao hawa ndugu zetu wametusaidia, na ni kwa sababu ya amani na utulivu uliopo katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu la kwanza ni kusaidia kuharakisha usajili wa shule ya sekondari Mondo Memusi Secondary School ili ianze kufanya kazi kikamilifu kwa manufaa ya watoto wetu. Aidha, kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba kuendelea kushirikiana na Mondo UK na Mondo Tanzania katika awamu zijazo za uboreshaji wa miundombinu ya shule hii, hasa Donyomorwa. Nafikiri tutafika kule tutayasema, lakini tumeomba ujenzi wa nyumba mbili za walimu kwa shule ya sekondari, lakini tumeomba ujenzi wa maabara tatu za sayansi, fizikia, kemia na biolojia. Ombi maalum kwa shule ya msingi Oloiwa. Mondo UK kwa kushirikiana na Mondo Tanzania kusaidia ujenzi wa uzio wa shule ya msingi Oloiwa kwa lengo la kulinda usalama wa watoto, kuzuia mifugo kuharibu miundombinu ya shule na kusaidia utunzaji wa mazingira na miti ya shule.
Tanzania ya Mama Samia.
Kwa kuhitimisha, napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mondo UK na Mondo Tanzania kwa ujenzi wa mradi hii ya elimu na kwa kuikabidhi rasmi. Na naomba mkuu wa wilaya niweke vizuri, najua hapa leo umepita kushuhudia kazi ambayo imefanya, na najua ujenzi wetu haujakamilika na haijakamilika kwa sababu ya changamoto ambazo tumezibainisha pale tulipokuambia. Nafikiri mpaka wiki hii, mpaka Ijumaa itakuwa imekamilika. Kwa sababu ya mgeni wetu tukasema lazima tufanye tukio hili kubwa ili tumpe heshima yake, lakini hata kukutana na mkuu wa wilaya ni heshima kubwa sana. Najua wataendelea kutusaidia.
Asante.
Kupitia juhudi hizi tunaweza kusema tu kwamba Mungu ibariki Mondo Memusi Secondary School kule tunakoenda, ambayo ni shule ya kata. Kwa hiyo nikisema hapa ni sahihi. Mungu ibariki Donyomorwa, Mungu ibariki Oloiwa, Mungu ibariki wilaya ya Siha, Mungu ibariki Mondo UK na Mungu ibariki Mondo Tanzania. Kwa niaba ya jamii ya wananchi wa Donyomorwa na Oloiwa, aliyesoma taarifa hii ni mimi mtoto wenu Mwalimu Meijo Laizer. Lakini kwa sasa najua kwamba mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Siha, mwenyekiti wa CCM. Mimi naomba tu katika kuwasilisha hii taarifa yangu, naomba tu uwe na ujasiri mkubwa, kwa sababu sisi vijana wako tunafanya kazi kubwa ya kukuwakilisha, na haya tunafanya kwa ajili yako mwenyekiti wetu wa CCM, lakini haya tunafanya kwa sababu ya serikali, lakini pia hawa ndugu zetu ambao wametupokea mzee Kinisi. Ninatamani ningepata tu muda kuongea, lakini sitaongea kwa sababu nitavunja utaratibu, na mkuu wetu wa wilaya ni mtu wa utaratibu. Sasa naomba tu mwenyekiti wa CCM, hili ni heshima kwa chama chetu, lakini ni heshima kwa serikali yetu, kwa wananchi wa wilaya ya Siha, na ninajua ni fahari kwa mkuu wa wilaya kwa sababu moja ya majukumu ambayo rais amempa ni kuhakikisha kwamba kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha taarifa yangu.
Tu kwa kuwa mwenyekiti wa wilaya ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama, sasa mimi nitamhakikishia kitu kimoja tu kwamba Mondo Tanzania ni shirika ambalo limesajiliwa kisheria kwa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 na marekebisho yake yote ya mwaka 2019. Ofisi zetu ziko pale Arusha, Jengo la AKU namba 57 ghorofa ya 5, na namba yetu ya usajili ni 6496. Baada ya kusema hayo machache, ili mwenyekiti wa ulinzi na usalama aseme kwamba kumbe ilikuwa sehemu sahihi, naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa shirika atoe shukrani. Karibu mwenyekiti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani, nimekutambua, nimefurahi. Hata mimi nilikuwa diwani zamani zamani zamani, kura ilikuwa haijatosha, ndio maana nimehamia huko, lakini sije kufanya kampeni huko. Namheshimu sana dokta. Niseme kwa ufupi sana, dokta ametupokea kwenye ofisi yake. Mheshimiwa dokta, asante sana. Sisi ni watoto wako, sisi ni vijana wako, na sisi nilipoongea na wewe mara ya mwisho kwa simu yangu nilikwambia lazima nitakupa heshima, lazima tutakupa heshima, kwa sababu siku zote kuna vitu vingine ambavyo sio vya kuigiza. Sisi shirika letu haingizi faida, haingizi faida. Naomba msikilize, haingizi faida. Tunaisemea kwa namna moja au nyingine kwa mahitaji ya wananchi wetu, alafu baada ya hapo inakuja kama package hivyo hivyo jinsi ilivyo, inaenda direct sehemu husika chini ya mkuu wetu hapa, na ndio maana mnamuona hapa. Watu wengine wanafikiria sisi tunafanya siasa. Sisi mahali penye siasa hatuingii. Pigeni basi makofi kwa hilo. Mahali penye siasa hatuingii. Tunataka tufanye kazi kwa utulivu, na mnisome vizuri nikiwa kama mwenyekiti wa shirika na sitani. Tumefika mahali siku moja, niseme tu mkuu wa wilaya, tukapelekea kina mama huduma fulani tena vikoba, na wameomba wao. Samahani, maana sio mtendaji hayuko hapa. Mtendaji akaleta longolongo, oh, lazima ipitie kwangu, sijui nini sijui nini. Tumemtolea nje tukamwacha, lakini baadaye tukarudi tukasema tunawaadhibu wale wananchi. Tukarudi kwa sababu sisi, mimi nilikuwa nasoma seminari, nimefundishwa maadili vizuri, nilikuwa ningekuwa padre saa hii. Kwa hiyo niseme sisi tumejenga Olmotonyi Forest Secondary School ndani ya msitu hapa. Tumejenga kituo cha afya Esther Dispensary hapa Ngaramtoni. Sisi ndio watu wa kwanza kuweka umeme Kimnyaki Sekondari. Sisi ndio watu wa kwanza kuweka umeme Osiligi Sekondari. Tumewawezesha akina mama kwa upande wa vikoba, na akina mama hao ni wale ambao wanajitambua wao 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 kwa wao. Tumewawezesha pia kwa upande wa kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuja hapa hatukuja kwa bahati mbaya. Sisi tuko mpaka Longido, wote tunahudumia Tanzania nzima chini ya mkurugenzi wetu, chini ya Matthew. Wale watoto ambao wana mahitaji maalum, niseme kwa lugha hiyo, tunawahudumia sisi, shirika linawahudumia. Baada ya miezi mitatu wanapelekwa KCMC kwenda kusafisha macho. Kwa namna moja au nyingine tumewapelekea pia vitanda 15 za chuma double decker na magodoro huko. Kwa hiyo kwa utaratibu huu sizungumzi kwa bahati mbaya kana kwamba natafuta kitu cha kuzungumza. Mheshimiwa mgeni rasmi, nazungumza kwa sababu umetupa heshima sana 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 sana, na hivi tunachokifanya tunaiunga mkono serikali yetu ya Mama Samia. Salamu zifikie. Taasisi hizi tunatamani yale ambayo tumeyaanzisha na tumeyakuta tukawaendeleza. Kwa mfano tutasema pia pale baadaye, ile shule tunaomba isajiliwe, tunaomba kwa heshima sana, chonde chonde. Sisi tutakuwa pilot, tunakuwa tunakuja tunaangalia inafanya kazi, je, shule madarasa inafanya kazi. Vinginevyo tunatamani kuendelea kurudi, na tumerudi. Tumetembelea juzi Leporosi, tuko na mkuu wetu. Sitaki niseme hiyo sana mpaka ibi matured, mpaka ibi matured. Sitaki niseme hilo, maana nikisema mkurugenzi sasa utatupa kambi huko. Kwa hiyo sitaki niseme hiyo sana, lakini tumepokelewa pia pale na watu wazuri, wananchi wazuri, wamefanya vibe kubwa sana pale, wametupokea kwa heshima.
Kwa hiyo hilo sitaki niseme sana ya Olebolosi. Tunaendelea. Mimi nikikomea hapo, ninawapenda sana. Tunawapenda sana. Timu yetu ya Mondo, timu yetu ya Mondo Tanzania, timu yetu ya Mondo Tanzania pia ina madaktari humu humu, ina mainjinia humu humu. Kwa hiyo unapoona hawa watu wawili kwa namna moja au nyingine, si hawa peke yake, tunawaheshimu sana. Kwa hiyo tunapokuja huku hatukuja kwa bahati mbaya. Salamu zimfikie Mama Samia, nisirudie tena, zimfikie sana, mwambie tunaiunga mikono kazi nzuri aliyoifanya ambayo diwani ametoa taarifa. Na nikikomea hapo niseme kwamba tumepoteza mhudumu wetu pale Longido, tumeenda kumzika jana. Alikuwa anahudumia wale watoto blind, wale watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tulikuwa pale Longido jana, niseme tu hilo kwa masikitiko. Kwa maana hiyo nikikomea hapo, it is a time for me now to say to you, Matthew, welcome. You can say anything because now the time is rush. So by that way, welcome. Lakini niwashukuru kwa nguo ambazo mmetupa mazawadi. Nakuja na makaunda suti hapo, kumbe nakuja tena narudi nyumbani na mashuka. Sasa hii, asanteni, asanteni sana. Asanteni sana.
Tanzania ya Suluhu Hassan yameremeshwa.
Jambo.
Haya wanaona kama ni mwiba. Mimi najiuliza hawa watu tena wanachama wetu wa CCM wanakwenda wanabeza kitu kama hiki. Maybe wamefanya kazi nzuri, ni mtu amejitolea, ni afisa kwenye serikali, lakini ametafuta hao watu akawakamata na ametengeneza kitu alama kubwa sana. Lakini watu wengine wanabeza kazi ambayo maybe wamefanya. Yeye kama mfanyakazi wa serikali ameajiriwa kwenye serikali ya CCM amefanya kazi nzuri kumsaidia mama. Leo watu wengine wanambeza, labda anajipendekeza, labda anataka cheo, lakini sivyo Mejo alivyo. Yeye amefanya kazi kama mtumishi wa serikali kumuunga Mama Samia Suluhu mkono kwa maendeleo ambayo anatufanyia kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ningeomba watu kama hawa, kama wako ambao wachache walioko, tuwaombe. Kuna wataalamu mbalimbali, kuna watu wamesoma lakini wanakaa na elimu zao mpaka wanakufa. Lakini kama akirudisha kwa jamii, kama manager wa Mondo huyu Uingereza amesema hata kile kidogo tumeona turudishe kwa watoto hao walioko hapa, kwa sababu tukiondoka sisi ambao tumeshakuwa wazee, watoto watajua hawa wazee walileta maendeleo kwetu, mimi nikaweza kusoma nikafika hapa nilipo, na atafanya vile vile kama sisi tunavyofanyia. Kwa hiyo nikushukuru sana Bwana Mejo hapo ulipo, kwanza kama rafiki yangu, la pili kama mjumbe wa kamati ya siasa, na pia ukiwa kama mwenyekiti wa wazazi. Najua wazazi ndio ulioko huko, nafikiri na wewe umeona huko kwako nyumbani ambao unatoka kwenye kata hii kwamba kuna ulazima huu. Umesema watu watakwenda kilomita 24, sasa hivi itakuwa ni karibu. Nikushukuru sana kwa hilo. Na watu wa Mondo jinsi walishirikiana na sisi. Jitambui, lakini sisi ndio tunakujua. Nimwambie tu leo mbele ya watu kwamba ni mtu ambao ni mbunifu na unatumika ilivyo hata huko kazini kwako, na amesikia kazi unayofanya ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo nikupongeze sana hili kwa hilo ambalo ulifanya. Lakini pia kwa sababu umevutia kamba kwenye kata yako, kwanza uangalie na kwingine kama inawezekana. Basi baada ya kusema mafupi, jamani, niwashukuru wananchi wa leo, niwaombe hii miundombinu mliojengewa mkaiangalie, muitunze, mjue kama mboni ya jicho lenu, kwa sababu ukiangalia watu wametoka mbali Uingereza huko wakishirikiana na Watanzania wametuletea pesa hizi nyingi. Jamani, naomba sana muangalie kama mboni ya jicho lenu, na mtu yote anayefanya kuhujumu au kitu kama kile, huyo tumkatae na tuangalie kwamba huyo sio ndugu yake.
Shukrani kwa makundi mbalimbali. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake na rehema zake mpaka leo tuko hapa. Lakini pili, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Diplomasia yake ya mahusiano ndio inatufanya tuwe na wadau mbalimbali wanaofanya kazi na sisi hasa kutoka nje ya Tanzania. Lakini tatu, naomba niwashukuru Mondo UK na Mondo Tanzania kwa sababu Hitaji letu la uwepo wa madarasa zaidi katika shule hii wamelisikia, wametutekelezea, wametupunguzia mzigo kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti hapa. Vinginevyo tungetumia muda mrefu kuweza kutekeleza miradi hii, lakini kutokana na juhudi zao na mapenzi yao wametusaidia. Tunashukuru sana. Ashe. Amejibu hapa ashe dale. Sawa. Lakini hawa Mondo UK wasingeweza kufika hapa Siha bila mwakilishi au bila mtu ambaye ametuunganisha nao. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana Mwalimu Meijo Laiza kwa kutuletea hapa mpaka kaifahamu Siha. Naomba nimshukuru sana mwenyekiti wa Mondo Tanzania, mzee wangu mzee David Kinisi. Unajua kuna maneno mengine mtu anaweza kusema baadaye unagundua kuna kitu kiko pale. Ametaja neno leprosy, akasema neno gani ile neno? Ha? Not yet mature. Sasa je, sisi wengine tunasema not yet mature ina maana kamnyama kapo, lakini bado akajavunja huko akajabalehe. Lakini si kapo. Kwa hiyo kwa maneno hayo ambayo amezungumza, mimi ninakuwa na imani sana kwamba kwa mnyama au kwa mmea kapo. Kama ni kammmea ina maana bado akaja anza kutoa matunda, lakini si kapo. Ina maana katakuja wakati fulani, wakati ukifika kataanza kutoa matunda. Kwa hiyo nakushukuru sana. Japo unasema before tunashukuru sana kwa kweli. Kwa hiyo na hiyo ni imani na mapenzi kwetu sisi, sababu ameona changamoto zetu akaona watusaidie. Na pia mimi nashukuru pia kwa haya ambayo hata maombi ambayo yameletwa kwenye taarifa mbalimbali ni maombi ambayo yamekaa vizuri sana. Sababu nilikuwa naangalia kwa mfano kwenye ile eneo la shule. Ile eneo nimekuwa nikipita wakati wa masika na wakati wa kiangazi. Sasa bila kuweka uzio, tukaweka na miti ambayo tutaitunza iweze kupunguza kasi ya upepo kwenye eneo hili, itakuwa sio pazuri sana. Lakini tukipanda miti haiathiriwi na wanyama, ili eneo litakuwa nzuri. Hata ikifika mchana watoto wakicheza cheza wanakaa chini ya mti wanapumzika. Tukiacha hivi hivi eneo litakuwa eneo halipendezi, maana watoto watakuwa wanapata magonjwa ya macho hapa. Ukiingia ndani hata ukiandika kalamu, ukiandika kwenye karatasi haiandiki. Kwa nini? Vumbi limejaa kwenye karatasi kama. Sasa ni vizuri na sisi tufanye ya kwetu yale. Tuanze kampeni ya kupanda miti kwenye maeneo haya. Japokuwa najua tunapata shida ya mifugo kuharibu, lakini sisi wenyewe tukiamua wana Oloiwan tutafanikiwa. Kwa hiyo naomba sana kwenye hilo. Lakini pia naomba niseme kwamba kuna mambo mengi yanayoendelea, mengine yote nimesema waliotangulia wameyasema. Swala la usajili wa shule pale juu itasajiliwa. Itasajiliwa na nadhani itasajiliwa ndani ya mwezi huu wa Januari. Na ikisajiliwa, tunachofanya ni kuhamisha wanafunzi kutoka shule ya Sikirari kuwaleta hapa, kwa sababu hatutegemei shule ikae mwaka mzima, wakati sisi ilikuwa ni mahitaji yetu kupunguza umbali ambao watoto wanatembea kwa siku kwenda na kurudi. Kilomita 24 sio mchezo. Kama unaenda kwa starehe na mbali sana. Kama unaenda kwa starehe tu kwamba unatembea unanyosha miguu ni sawa, lakini unapoenda kwamba ufike pale uwahi kipindi na usiwe mtu ambaye umeshachoka, ni umbali mrefu sana, kilomita 12 kwenda. Kwa hiyo hiyo sisi tutafanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikishia kwamba tutasajili ndani ya muda mfupi, na tulichokuwa tunasubiri kwamba tukikamilisha ile miundombinu basi hapo hapo sisi na kusajili siku hizi haitumii muda. Kusajili haitumii muda, ni siku moja tu unasajili, kwa sababu ni barua tu. Barua ikitoka kwa mkurugenzi inaenda kwa mdhibiti, afisa mdhibiti ubora, yule pale anasajili na ni kwenye simu tu, wala sio kwenye kompyuta kubwa, hapana, kwenye simu tu, kasimu kadogo tu unasajili. Kwa hiyo shule itasajiliwa, na nashukuru pia kwa mawaidha na nasaha zake pamoja na nasaha za katibu wa chama kwamba haya mambo mengine tusiendekeze. Unajua katibu anasema katika vitu ambavyo hutaki kuegesha kwenye moyo wako kuna mawili, kuna chuki dhidi ya mtu yeyote yule, na kingine hutaki kuegesha akili zako kwa mtu mwingine. Ukiambiwa, Mheshimiwa JK alikuwa anatuambia, ukiambiwa akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Sasa kuna wengine tunaegesha akili zetu kwa watu wengine, kwamba kuna mtu anaweza kafikiri kwa niaba yetu, kwamba mtu atakachofikiri Timbuka pale ndio kitu sahihi. Changanya na cha kwako.
Kwa hiyo tukifanya hayo maendeleo yatakuja sana sana. Lakini pia naomba niwaambie, unajua kuna mengine, kuna mwingine anasema barabara na nini. Barabara tunatengeneza. Bahati mbaya kidogo fedha zilichelewa, lakini sasa zimeanza kutoka. Kwa hiyo tutaanza kutengeneza hizi barabara, mtaanza kuziona. Mtaanza kuona magreda, mabulldozer, manini yataanza kupita pita sasa. Sasa tunakaa vizuri. Sasa natambua pia kwamba kuna wengine huko kule juu kwamba watakuwa wanatusubiri sana. Ningeomba nisiwe na maneno mengi, japo nimezungumza ni mengi, lakini kubwa zaidi ni kuwashukuru sana wenzetu wa Mondo UK na Mondo Tanzania na dada hapa, huyu anaitwa Olelaiza. Unasema Olelaiza, Ole Mole.
Ole Matthew.
Ole Matthew. Matthew ndio jina lake. Matthew Ole
Oliver. Rebecca.
Kwa hiyo kuna
Wao wanatamka jina la mke. Matthew Rebecca.
Tumemaliza. Kwa hiyo tuna Ole tumewapata hapa. Amesema kwamba wakikaa baada ya muda kidogo watajifunza Kimasai zaidi. Na tunawashukuru sana kwa ukaribisho wenu, kwa sababu unajua unapopeleka mradi katika eneo, wale wenye eneo wasipopokea, hata wewe uliyetoa unajisikia moyo umesononeka. Lakini kwa jinsi mlivyojitokeza tunawashukuru sana. Manake mimi walipokuja ofisini niliwahakikishia kwamba msiwe na shaka, mimi kama mwakilishi wa wilaya hii nimekubali, nimepokea mradi, mtapokea na niwape ushirikiano wa kila aina. Sasa ungekuja kwa kuja kwamba nyinyi hampo, wangesema kumbe ile DC yule alikuwa nini Mission Town, eh? Mission Town. Sasa ingekuwa sio nzuri sana. Lakini jingine naomba niwashukuru sana kwa zawadi, manake leo tumefurahika, tumefurahia sana, tumefarijika na tunawashukuruni sana kwa zawadi hizi. Maana mkasema hatutaki mpaka mje hapa hapa, tumefika. Na tunashukuru tumepokea wote hapa, tumependeza sana. Mimi nitashare na katibu wa CCM hapa, sababu yeye ni yuko kwenye timu fulani hivi sasa. Naambia badilika wewe mwananchi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.